Malizia katika masala ya namna ya kuswali baina maamuma na imamu na sharti zake. Je, ikiwa wewe waswali, tumesema ikiwa muko msikitini, sharti iwe wewe utaweza kumfikia imamu kwa njia yoyote. Lakini sasa kuna mlango, wewe waswali ni msikiti, lakini ule msikiti una partition, kuna mlango, mlango umezokomewa, uyokomea, kuna kushindika na kukomea mlango, kuna kurudisha ule mlango, kuna na kuufunga mlango ambao kwamba umeshindikwa haudhuru, manake hauhitaji kazi. Hata kama umefungwa na funguo, funguo uko pale pale, haina dharubu, fungua pita. Lakini mlango ambao kwamba umefungwa, yani umepigiliwa misumari, ni kama ni mlango lakini umezibwa, mlango kama ule hautofaa. Kadhalika si mlango, ni kioo. Mimi namuona vizuri imamu, lakini je, naweza kupita kwenye kile kioo? Siwezi kupita kwenye kile kioo, inadhuru moja kwa moja. Kwa hiyo katika sharuti ni iwe yawezekana kumfikia kwa njia yoyote, sio umetiwa mahala wewe ukatiliwa kufuli na funguo wenyewe wakautoa. Muko msikitini, lakini la, yawezekana iko njia yaweza wewe kumfikia imamu. Mimi namuona imamu vizuri, namuona akirukuu, sawa, haina neno. Haitoshi kumuona, bali katika sharuti ni lazima an yumkina alwusulu ilayhi, niwe utaweza kumfikia imamu, hata walau binitafin wanzwirarin, hata kwa kona kona, haina neno, haidhuru maadamu ni msikitini. Kuna barabara, je, yadhuru? Madhehebu yetu Imam Shafi haidhuru barabara, maadamu ile barabara haikukatazi kuweza kumfikia imamu. Na ndio utaelewa masala ya kuswali kwenye vipia. Je, vipia amud zakataza jamaa? La, mu'tamad haikatazi jamaa, kipia hakikatazi jamaa. Na ndio nyinyi mtaona ile misikiti yetu ya kizamani yote yana mimbari refu, lile mimbari limeshuka mpaka swafu ya kwanza na watu walikiswali. Lakini kumekuya dini mpya, kumekuya wanazuoni wapya, kila mambo mapya mapya, wanazuoni Gen Z, kila kitu hakifai, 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 hakifai. Wengine hata zibula hizi utamkuta msikiti kama container, hata kibula kimekuwa hakifai. Wewe ukifika huisi hii ni lodging, huisi manake hichi kibla angalau ni shiar. Hichi kibla ni shiari, sehemu yoyote ukifika ukiona kibla utajua hapa ni wapi? Msikitini. Afadhali minara, totafautiana misikiti na minara na makanisa yana minara, lakini makanisa hayana kibula. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba cha Muislamu huwa hana haja ya kuuliza ni akiona kibla au akisikia adhani. Sasa kama Ulaya adhani hakuna, hairuhusiwi kuadhini kwa maspika ya nje, ni maspika ya ndani tu. Utajuaje ni msikiti? Kwa kuona kibla. Suala sasa, Imamu uko juu, maamuma yuko chini, au twende kinyume, imamu uko chini, maamuma, hakuna tofauti. Ikiwa ni msikitini, maamuma aweze kumfikia imamu kwa njia yoyote. Ikiwa si msikitini, aweze maamuma kumfikia imamu bisairi almu'tad, njia ya kawaida. Ama ikiwa ni msikitini, umeruhusiwa by any means, njia yoyote, by any means necessary, njia yoyote waweza kumfikia, itasihi kumfuata. Ikiwa huwezi kumfikia hata mukiwa chini, mathalan siku zile za corona, kuna baadhi ya misikiti imamu ingia ndani, wengine wakabaki nje, kisha imamu uswalisha na mlango ukafungwa, ili mtu serikali wakija waone hakuna mtu aliyoko nje hafai. Mimi nasikia spika. Sharti yake ni kuweza kumfikia imamu, kumuona na kumfikia. Mimi namuona na naweza kumfikia kwa njia yoyote. Ikiwa ni nje ya msikiti, ni lazima, si kwa njia yoyote, kwa njia ya kawaida. Kawaida wewe ukitaka kwenda kwa mtu uenda vipi? Wageuka kinyume, ukampa maungo, ukarudi rudi nyuma? Wenda kona kona, wenda straight. Mungu amemjalia nyoka, ameitwa nyoka kwamba ile ni biri, biri nyoka. Nyoka hawezi kwenda moja kwa moja namna hii, mpaka mwenyewe ndo akaambiwa wiri nyoka. Yani wiri afanye nini? Anyoke. Shawahi kuona nyoka utembea amenyoka namna nini? Lazima ndo akaitwa nyoka. Hebu manake, hebu nyoka uangalie, hawezi nyoka akanyoka. Ule nyoka maana kuitwa nyoka ni kwamba hanyoki, yuko kona kona. Sasa hufai mwanadamu hendi namna hii. Na kuna wanyama Mungu amewajalia, ukikona hivi yeye atapita, ukikona yeye atapita, hawezi nenda akone huku akone huku, hawezi. Lakini wewe ukienda moja kwa moja atakushika. Wanyama ukushika kwa njia mbili, kwenda moja kwa moja na kuzunguka nyuma. Binadamu yoyote akitembea akizunguka nyuma, akikimbia akizunguka nyuma, hupunguza mwendo, kwa sababu huwa hana uaminifu, kwa sababu haoni mbele. Wale wanyama wengine ukimbia kushinda wale simba na nani, lakini tatizo yeye henda kimwangalia, henda kimwangalia, ule simba yeye huangalia mbele tu, lakini lao hatoangalia nyuma, atamwata hapa na Nairobi. Naam. Alafu kuna masala, na haya ni masala yatataka umakini sana sana sana. Tulipozungumzia hadithi ya umuhimu wa kumfuata imamu, tukasema innama ju'ila al-imamu liutamma, imamu ni afuatwe, na haiwezekani kwamba wewe umemfuata mtu yeye wafanya mengine na wewe wafanya mengine. Kawaida watu kufuatana ni kwamba wenda pamoja, wakisimama wasimama pamoja, wakiondoka waondoka, waambiwa hawa wamefuatana, lakini mimi utanipata mbele, hamkufuatana. Sasa saa ingine hutokea ikawa baina ya imamu na maamuma kuna tofauti ya mambo. Mfano, imamu ni mtu wa marathon, ni mtu wa 100 meter, sari' sari'ul qiraa, sari'ul af'al, yani kusoma kwake haraka na kwenda kwake kurukuu, kuinuka haraka haraka. Na maamuma ni bati'ul af'al, bati'ul qiraa. Maamuma akitaka kurukuu, Allah, khalas mwili umeshazeeka. Akitaka kusujudu shati ajawishi, ende huku ende huku mpaka ipata potini. Na kusoma Bismillahir Rahmanir, imamu mwenyewe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sasa imamu amemaliza, maamuma bado uko kwa iyyaka na'budu, imamu Allahu akbar, kumwambia wewe maliza.
Lakini sasa huyu atakwenda Allahu Akbar, ainuke, asujudu, wewe uko tu endelea kusoma. Kadhalika saa ingine mwanadamu, akhi, si twaja msikitini ni wanadamu, waweza ukawa wewe uketizie kwenye tahiyatu ya kwanza, imamu ameinuka, wewe kumbe ulele. Kuna watu bwana, usimpe dakika, usimpe sekundi, akikaa usingizi. Kuna sehemu moja, kuna bwana mmoja, kuna sehemu kuna watu walitangaziwa mashindano ya kulala. Kuna mashindano ya kulala. Basi kuna bwana mmoja alipelekewa fomu, alipotia saini alianza kulala kabisa, hajaenda mashindanoni mpaka akaamshwa kupewa kikombe. Kuna watu hulala hata akipiga mbizi kule tini, mara usingizi umemtukua. Yaani kuna watu mashallah hawali dawa, ni yeye tu aamue aseme na waitu usingizi endao. Sisi Kiswahili nena ndrewe kidarana, ndrewe nini, ndrewe kidara mtu endao. Kuna na watu mpaka wasome dua, wafanye hili, wafanye hili, wafikirie hichi, wafikirie hichi, mpaka waupatapo. Ndio yule bwana mmoja, nimalizie, alisema tofauti ya tajiri na maskini katika kila jambo ni dakika 5. Tofauti ya maskini na tajiri kila jambo ni dakika 5. Tajiri akiingia nyumbani amewasha AC, atapanda kitanda hoyo endao, kama hana stresi. Lakini matajiri wengi wana mastresi, akiingia ukumbuka muda hiyo, ukumbuka sijui kitu fulani hajalipia leseni, kitu fulani hajalipia hichi, hajalipia insurance, hajalipia sijui receipt ya nini, tax hizo. Lakini kama tajiri mashallah yuishi kihalali halali, akiingia tu yeye akiwasha AC, akipanda kitanda endao. Maskini matapambana na mbu. Lakini baada ya dakika 5 ngoma ikichanganya, huwezi kutambua mwenye tajiri ni upi, wote wako kwenye koromo. Dakika 5 imetangulia, lakini baada ya dakika 5 na yeye ngoma imeinua. Asema tajiri akikaa kula, kuna wali, kuna nyama ya mbuzi, kuna nyama ya kondoo, kuna samaki, kuna achari sijui kamba ya maembe ya ndimu, hula raha ule maskini atasumbuka, maharagwe magumu, sima haikusongeka yao yao. Lakini baada ya dakika 5 akishiba, huwezi kutambua tumbo ya sima na tumbo ya pishori, ngoma draw. Basi wewe tukua mfano katika kila mambo. Sasa saa ingine mtu anaweza kuja msikitini, miskini kichwa kimejaa mambo au hakulala, meketi mwenye tahiyatu, kipepo kizuri, tena kama siku ile ya Ijumaa msikiti umefukizwa unukia, na kuna watu hawasikii harufu ya nyudi, hata pefu hawasikii. Wakisikia hizo harufu za nyudi mwenyewe huwaza uko mbali, waza siku ya leo oa hoyo usingizi ono umemtukua. Sasa afanye nini? Ni masala kama haya inshallah tutaka tuyazungumzie, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima.